141. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. For my cleansing this I see, nothing but the blood of Jesus. For my pardon this my plea, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Nothing for sin at all, nothing but the blood of Jesus. Not of good that I have done, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. This is all my hope and peace, nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Now by this I overcome, nothing but the blood of Jesus. Now by this I reach my goal, nothing but the blood of is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Glory, glory, thus I see, nothing but the blood of Jesus. So my praise for this I bring, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus.
Let us pray. Let us pray. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, twaimba wimbo huo kutoka kwa vilindi vya mioyo yetu Mungu wetu, kwa maana umetupa ufunuo wa maneno hayo Mungu wetu, kujua kwamba sisi hatuna kimbilio lingine Mungu wetu, hatuna pengine Mungu wetu tunaweza pata amani Mungu wetu. Baba, amani iliyo ya kudumu Mungu wetu, amani itokayo kwako Mungu wetu, yapatikana tu ndani yako Mungu wetu, na ndipo kwa kutupenda Mungu wetu ukatutolea damu yako Mungu wetu, ili katika hiyo tuoshwe Mungu wetu, ukatupelekea neno lako Mungu wetu ili tutakasike Mungu wetu, na katika huduma ya neno lako tufanye wakamilifu Mungu wetu, hata tusiwe na hukumu ndani yetu Mungu wetu. Shukuru sana kuona jinsi ulivyonena nasi katika awamu ya kwanza Mungu wetu, tuonyesha Mungu wetu hicho ambacho ulimwengu huchukia Mungu wetu. Baba, kinabeba kilicho cha kibinguni Mungu wetu, kwamba mtu wako wa ndani yaumbika Mungu wetu, ulimwengu usione Mungu wetu, kwamba kazi yako ya ndani yafanyika Mungu wetu, macho ya nje yasione Mungu wetu, bali macho ya ndani Mungu wetu yaona sana Mungu wetu, ngazi na hatua uliyotupeleka Mungu wetu katika mambo haya ya rohoni Mungu wetu, kwamba Mungu wetu wewe ulikuja ukavaa mwili Mungu wetu, katika hali ya mwili ulionekana mwanadamu tu Mungu wetu, watu wakaona seremala tu Mungu wetu, bali katika huyo Mungu wetu alikaa uungu wote Mungu wetu, kama vile alivyokuwa mapenzi yako Mungu wetu. Shukuru sana kuona kazi ya ajabu unaozidi kufanya nasi Mungu wetu, kuzidi kututayarisha Mungu wetu kwa ajili ya jambo hili kuu sana Mungu wetu, na tukio kuu sana linalokuja kulikuta kanisa lako Mungu wetu, utakalolidhihirisha ndani ya ulimwengu Mungu wetu. Shukuru sana kuona jinsi Mungu wetu umemshika ndugu yetu Mungu wetu, huyo asiye na usemi wa lugha Mungu wetu, ukapata kusema mambo ya kibinguni Mungu wetu, na mambo yaliyo akilidi sana Mungu wetu, mambo ambayo hata malaika hutamani sana Mungu wetu kuyachungulia na kuyatazama Mungu wetu, mambo ambayo hayakunenwa wakati mwingine wowote Mungu wetu, bali katika siku hizi zetu, siku za mwisho Mungu wetu, unayafunua kwa Roho wako Mtakatifu Mungu wetu. Kuomba katika hii awamu ya pili ukamshika tena Mungu wetu, akawa chombo kilicho mkononi mwako Mungu wetu, ukamuendesha kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu, ukampa usemi waliosoma Mungu wetu, na usemi ulio usemi wako Mungu wetu, ili Mungu wetu mambo atakayopata kuyasema Mungu wetu tukapata kuyafahamu na kuyajua Mungu wetu, kwa maana yalikusudiwa sisi Mungu wetu, na ndipo unanena kwetu Mungu wetu. Kwamba sauti hii itakapoenda katika mtandao Mungu wetu, kuwafikishia walio wako neema hii Mungu wetu na rehema hizi Mungu wetu. Wacha katika sauti hii ukawaita wengi Mungu wetu, ili wale walio katika giza na njia hii Mungu wetu, kwa kuhudumu kwa njia hii Mungu wetu, ukapata kukutana na njia zao Mungu wetu, ukawalete katika kusanyiko lako Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu, tukijua hata katika hii awamu ya pili Mungu wetu utakuwa pamoja nasi Mungu wetu. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu, katuondolea chochote kile ambacho ni pingamizi Mungu wetu, ambacho chaweza kuzuia uwepo wako kuwa pamoja nasi Mungu wetu. Katushindania juu ya mwili huu unaochoka Mungu wetu, juu ya mwili huu Mungu wetu ambao hauoni mambo haya Mungu wetu. Katushindania juu ya mawazo ya mwanadamu huyu Mungu wetu. Baba, tukapata kuwa katika mawazo yako Mungu wetu, Na katika nia yako Mungu wetu. Ili mambo haya kwa maana ni mambo ya rohoni Mungu wetu, tukapata kuwa na nia yako ndani yetu Mungu wetu. Hiyo nia inayobabanua haki Mungu wetu, hiyo nia inayoweza kubabanua neno lako Mungu wetu, na kuona yale unayotuongoza na kutuelekeza Mungu wetu, na kushika kilindi cha mambo ambayo unayanena Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi tangu sasa Mungu wetu, hata tutakapofika mwisho wa mkutano wa leo Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kwa wote walio mahali hapa Mungu wetu, na wote walio katika mtandao wanaotafuta uso wako Mungu wetu, wanaotafuta ubatizo wa Roho wako Mungu wetu. Tunajua tu ambapo ubatizo wa Roho wako Mungu wetu, tuomba jambo linaloelekeana na mapenzi yako Mungu wetu. Tuomba jambo unalotuhimiza kuomba kila siku na saa na dakika Mungu wetu, kwa maana hiyo ndiyo kusudi lako nasi Mungu wetu. Kuomba ukatushukia kwa njia kwa kipekee Mungu wetu, ukahimiza hiyo siku yako Mungu wetu. Baba, ukawapa nguvu kugojea hiyo siku yako Mungu wetu, kama sio leo Mungu wetu. Kuwa na njia hiyo na kila mmoja wetu Mungu wetu, na katika yote ukajitolea sifa na utukufu Mungu wetu. Tuomba na tukiamini Mungu wetu, tukijua umetusikia Mungu wetu, na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. As we welcome our brother, I want to sing song number, let me see. Song number 207 in our English hymn books, 207. We have sung that there is no other cleansing, there is no other hope, it's in the blood of Jesus. And here we have a crimson stream that is the same blood, the same spirit, that even though we sin, we still have got some refuge, we have still somewhere to run, where there is a stream that cleanses all our dross. Let's sing song 207, on Calvary's Hill of Sorrow, where sins demands were paid and rays of hope for tomorrow across our path were laid. What a great assurance. 207. Sister, you can start for us that song. On Calvary's hill of sorrow, where sins demands were paid, and rays of hope for tomorrow across our path were laid. I see a crimson stream of blood. It flows from Calvary. Its weight which the throne of God are sweeping over me. Today no condemnation abides to turn away my soul from its salvation is in my heart to stay. I see a crimson stream of blood. It flows from Calvary. Its weight which the throne of God are sweeping over me. When gloom and sadness whisper, you've seen I used to pray. I look away to Jesus, and He tells me to say, I see a crimson stream of blood. It
Sea a crimson stream of blood, which flows from Calvary. Is swept with the throne of God, sweeping over me.
Let's pray.
Tuombeni.
Our Heavenly Father, we come again before you this afternoon.
Amen.
We are still looking upon you.
Amen.
Because, Father, you say, look unto me until the end of the world.
Amen. Amen.
There's no other place or another where we can have hope.
Amen.
It is only you.
Amen.
Because you are the only one have all power.
Amen.
And you are the one who have everything that a human being can need.
Amen.
So, Lord, we look upon you.
Amen.
And thank you for to give us hope in this last day.
Amen.
That we know that we are in the way.
Amen.
And Lord, we call upon your name, Father, to hold us with your hand.
Lord, Amen.
That, Lord, we may stay in this way until you come.
Amen. Amen.
And we have nothing to look behind.
Amen.
We are looking only forward.
Amen.
And we don't have anything to desire in this world.
Amen.
What we desire, it is only you.
Amen.
And if, Lord, we have that desire in our heart, again, Father, you promise, if we pray, Father, and we ask you according to the desire of our heart, Father, you say you will give us.
Amen. Lord. Amen. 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 Amen.
Father, let every believer to have that desire, because it's the promise.
Amen. Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
So, let us open the Bible
Tufungue Biblia zetu
in the book of Luke chapter 1
katika Injili ya Luka mlango wa kwanza
and Hebrew chapter 11.
na katika mlango wa 11 wa waraka kwa Waibrania.
Yeah. We are reading Luke chapter 1 verse 5.
Soma Luka mlango wa kwanza kifungu cha 5.
There was in the day of Herod, the king of the Judea, a certain priest named Zachariah of the house of the Abia, and his wife was of the daughter of Aaron, and her name was Elizabeth. And they are both righteous before God, walking in all the commandment and ordinance of the Lord blameless.
Amen.
And they had no child, because that Elizabeth was a barren, and they both are now well stricken in years.
Amen.
And it came to pass that while he executed the priest's office before God in the order of his course, according to the custom of the priest's office, his lot was to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude of the people are praying without at the time of incense. And there appeared unto him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of the incense. And when Zachariah saw, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said unto him, Fear not, Zachariah, for their prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. And thou shalt have joy and gladness, and many Shall rejoice at his birth. For he shall be a greater in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drinking, and he shall be filled with the Holy Ghost even from his mother's womb. And many of the children of Israel shall be turned to the Lord their God. And he shall go before him in the spirit and power of Elijah, to turn the heart of the fathers to the children, and the disobedience to the law, to the wisdom of the just, to make ready people prepared for the Lord. You can sit down.
Amen. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukizia uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
In the book of Hebrews chapter 11,
Katika waraka kwa Ibrania mlango wa 11
verse 1 to 6.
kifungu cha kwanza hadi cha 6.
Now faith is the substance of things hoped for, for the evidence of the things not seen. For by it the elder obtain good report. Through faith we understand that the world are formed by the word of God, so that things which are seen are not made of things which do appear. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous. God testified of his gift, and by it he being dead yet speaketh. By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him. For before his translation he had this testimony that he pleased God. But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is rewarded for them that diligently seek him.
Amen. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akizishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Another book we want to read is the book of Acts, chapter 10, verse 1 to 4.
Tasoma tena katika Matendo ya Mitume mlango wa 10 kifungu cha kwanza hadi cha 4.
There was a certain man in Caesarea called Cornelius, centurion of the band called the Italian band, a devoted man and one that feared God with all his house, which give much alms to the people and prayed to God always.
Amen.
He saw in a vision evidently about the ninth hour of the day, an angel of God coming in to him, saying unto him, Cornelius. And when he looked on him, he was afraid and said, What is it, Lord? And he said unto him, Their prayer and thine alms are come up for a memorial before God.
Amen. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka.
So
Kwa hivyo
let us pray.
wacheni tuombe.
The mighty God, that is our word which we read.
Amen. Amen.
Father, we want to know inside of those words, because every word that in this Bible, it had a meaning.
Amen. Amen. Amen.
And it is not only one meaning, it had a common pound.
Amen. Amen.
Lord, we cannot look it in only one way.
Amen.
Father God, help us to understand.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
So now, we want to speak about God.
Sasa
God hear the prayer and answer the prayer.
tunataka kunena juu ya maneno haya, Mungu husikia maombi na hujibu.
Yeah. And now, I hear that there is a man,
Nasikia kuna mtu
he wants to locate this place, how he can locate this place,
anatafuta njia anaweza kupata mahali hapa,
because he want, I hear about he want his sister to be baptized.
anataka dada yake abatizwe.
I don't know, you see it that, Brother Man.
Sijui
Did you answer?
Yes.
Did you answer him?
Yes.
How do you locate him this place?
I gave him my number.
Uh-huh. You give him your number. Yes, you can give him even mine. Then he can call me. But mine is there. So he's welcome. So if he can call us anytime.
amekaribishwa. Anaweza kutupigia simu wakati wowote.
Yeah. So now,
Kwa hivyo sasa
God hears the prayer
Mungu husikia maombi
and he answers the prayer.
naye hujibu maombi.
But you must be sure
Lakini lazima uwe na uhakika,
your prayer you prayed to who.
lazima uwe na uhakika ombi lako ulimuomba nani.
And you must be sure
Na lazima uwe na uhakika,
that you really live a life
lazima uwe na uhakika kwamba unaishi maisha
that life can praise God.
ambayo yanaweza kumpendeza Mungu.
Because you see here, when we read here, we see like Zachariah.
Kwa maana unaona hapa, tunaona kama Zakaria
They serve God in all their life.
walimtumikia Mungu maisha yao yote.
Yeah. Yeah, that's what the Bible here says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema hapa.
Yeah. And they are not blemished.
Na hawakuwa na lawama.
They don't have any blemish in the commandment and ordinance of the Lord.
Hawakuwa
Hawakuwa na lawama katika maagizo na amri za Bwana.
za Bwana.
Commandment,
Maagizo, sheria
sheria, commandment of the Lord is the word of God.
za Bwana ni neno la Bwana.
And other thing God had commanded them to do.
Na mambo mengine ambayo Mungu aliwaagiza kufanya.
Because you hear here,
Kwa maana unasikia hapa,
and they are both righteous before God.
na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Wenye mbele za Zakaria and his wife,
Zakaria na mkewe
they are righteous before God.
walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Walking in all the commandment. Wakienenda
wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake
amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
bila lawama. Amen.
Yeah, bila lawama. And then if you look Cornelius,
Ukimwangalia Kornelio,
again Cornelius, he prayed God all the time.
tena Kornelio alimuomba Mungu wakati wote.
And if you see Cornelius, if you look here, you can see here.
Na unamwona Kornelio, ukitazama hapa utaona
You see here in chapter 10 of the book of Acts.
katika mlango wa 10 wa kitabu cha Matendo ya Mitume,
You just here see, because I want you to understand.
kwa maana nataka uelewe.
Cornelius, see here in verse 1 and 2,
Katika kifungu cha kwanza na cha pili,
or we read verse 2.
ama tusome kifungu cha pili.
A devoted man and one that feared God with all his house, which give much lamb to the people and prayed God always.
Amen. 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 Mtu mtaua mchaji wa Mungu.
Mtu mtawi, yani aliyekuwa amejipeana kwa Mungu kabisa.
Amen.
Yani maisha yake yote alikuwa ameitoa kwa Mungu.
Amen.
Yeah.
Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Yeye na nyumba yake yote.
Amen. Yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Yeah. You see, even he was giving people
Hata alikuwa akiwapa watu
what he have and pray God all the time.
yote aliyokuwa nayo na kumuomba Mungu wakati wote.
Yeah.
Kumuomba Mungu daima.
He saw in a vision evidently about the 9th hour of the day an angel of God coming in to him and saying unto him, Cornelius.
Amen.
He was in prayer when this angel came.
Alikuwa katika maombi. Huyu malaika akaja.
Yeah, wakati alipoona hili ono, when he was seeing this vision, he was in prayer, in time of prayer.
Amen. Alipoona ono hili alikuwa katika maombi.
Yeah.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
And you see, Cornelius is a man who feared God all the time.
Time. Na Kornelio ni mtu aliyemcha Mungu wakati wote.
He feared God.
Alimcha Mungu.
Alikuwa anamcha Mungu na tena anamuogopa. He feared God.
Anamuogopa. Alimuogopa Mungu.
And if we can read another scripture, you see, Psalms 34:9,
Tukisoma andiko lingine utaona Zaburi 34 kifungu cha 9.
34:9.
Zaburi mlango wa 34 kifungu cha 9.
Oh, fear the Lord, ye his saints, for there is no want to them that fear him.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu.
If you see here in Job,
Ukiona hapa katika Ayubu
Job 2,
mlango wa pili,
we read here,
nasema hapa
chapter 2 of Job.
mlango wa pili wa kitabu cha Ayubu.
Again, there was a day when the sons of God come to present themselves before the Lord, and Satan come also among them to present himself before the Lord. And the Lord said unto Satan, From whence comest thou? And Satan answered the Lord and said, From going to and fro the earth, and from walking up and down. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect man, an upright man, one that feareth God, Shunneth evil, and still he holdeth fast his intelligence, after all through thou moveth me again him to destroy him without cause.
Amen.
Soma hiyo mstari wa 3.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa ameshikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo na sababu.
Yeah, he feared God all.
Alimuogopa Mungu, alimcha Mungu.
Job the same. Job, no, Cornelius.
Kornelio naye akawa vivyo hivyo.
You see, even Zachariah.
Hata na Zakaria
They are known by God, and they prayed.
walijulikana na Mungu na
Yeah, they pray all the time, and God hear the prayer and answer prayer.
waliomba siku zote. Mungu alisikia maombi na akajibu maombi.
Because you see here in the book of Luke,
Kwa maana unaona hapa katika kitabu
Luke chapter 1 verse 11,
Luka 1 kifungu cha 11,
it says,
Luka 1 kifungu cha 11 inasema
and there appeared unto him an angel of the Lord standing in the right side of the altar of incense. And when Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him.
Amen.
But the angel said unto him, Fear not, Zacharias, for their prayer is heard.
Amen. Amen.
Maana hata maombi yako yamesikiwa.
Yamesikiwa.
It is not for one day, but God has already heard the prayer.
Amen. Si ya siku moja, lakini Mungu alikuwa amesikia maombi yake.
Yeah, he prayed for a long time, but God is still hearing the prayer.
Aliomba kwa muda mrefu, lakini Mungu bado alikuwa akisikia maombi.
And God had accepted time for answering.
Na Mungu ana wakati ulioamuliwa wa kujibu.
Mungu ana wakati wa kujibu.
Amen.
But I want you to know, to understand this.
Lakini nataka uelewe hivi,
Prayer is one of the promise
maombi ni moja ya ahadi
God has already promised.
ambayo Mungu ameahidi.
If you pray, you must believe that what you pray, you have it.
Ukiomba ni lazima uamini kile ambacho umeomba umepokea
Yeah, in faith.
kwa imani.
And you must be sure with the one who you go to pray for.
Na ni lazima uwe na uhakika na yule unayeenda kumuomba.
Let me read something here.
Wacha nisome kitu hapa.
As he say here in another message called Have Faith in God.
Kama vile anavyosema katika ujumbe mwingine hapa unaoitwa kuwa na imani na Mungu.
He say here, my subject is have faith in God.
Anasema hapa, somo langu ni hili: kuwa na imani na Mungu.
Now we are taught in God's blessed word
Tumefundishwa katika neno la Mungu lililobarikiwa
that faith cometh by hearing, and hearing by the word of God, the word.
kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Or to hear the word, or the word.
Ulisikia neno.
Now faith is also an experience.
Sasa imani pia ni kituko.
And many times faith is hard
Na wakati mwingine imani huwa ni ngumu.
by a former experience make faith grow.
Kwa kituko cha kimbele hufanya imani kukua.
Faith being the substance of things hoped for.
Imani ikiwa ni bayana ya mambo yatarajiwayo,
Faith being the substance of things hoped for.
imani ikiwa ni bayana ya mambo yatarajiwayo,
Faith, the evidence of things that not seen. Ni evidence ya mambo.
yakiwa ni thibitisho ya mambo yasiyoonekana.
So many people fail to find the real meaning of what faith is.
Watu wengi hukosa maana halisi ya neno ya imani kuwa ni nini.
Some people believe that faith is something sensation
Watu wengine huamini kwamba imani ni mwasho fulani
or some emotion.
ama msisimko fulani,
But the Bible said that faith is the substance of things hoped for.
lakini Biblia inasema kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
Now
Sasa
same some thinking that it is a mental conversation of the word.
watu wengine wakifikiria ni ufahamu wa kiakili wa neno,
But that is not right.
lakini hiyo si kweli.
Faith is substance.
Imani ni bayana.
Faith is not myth.
Imani sio jambo
Jabra ya kudhania.
la kudhania tu.
Say, faith is substance of things hoped for.
Kuna kusema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo,
The evidence.
ni bayana.
To have an evidence,
Kuwa na ushahidi ama bayana,
it must be substance.
ni lazima kitu hicho kiwe ni kitu halisi.
So it is not just something that you imagine in your mind.
Kwa hivyo sio kitu tu unachowazia katika mawazo yako,
It is something that absolutely
ni kitu ambacho kiko hakika, ni kitu kwa hakika ulicho nacho,
you have. It is something that you possess in your own being.
ni kitu ambacho unacho katika utu wako.
And what is it?
Na hiyo ni nini?
It is the evidence of things that you have hoped for.
Ni bayana ya mambo ambayo umeyatarajia.
It is the evidence of things you don't have as yet.
Ni thibitisho ama ni hakikisho ya mambo ambayo bado hujayashika,
But you have the authority of God to say
lakini una mamlaka ya Mungu ya kusema kwamba unayo.
that you have it. It is an evidence.
Ni thibitisho, ni hakikisho,
Something you have in your heart.
ni kitu ulicho nacho moyoni mwako.
Yeah. It is something you have because God has already said to you
Kwa maana Mungu tayari amekwambia
here in Mark
hapa katika Marko
11.
mlango wa 11,
We are reading Mark 11 verse 22.
Marko 11 tunasoma kifungu cha 22.
And Jesus answering and said unto them, have faith in God.
Amen.
Kuwa na imani na
22.
Yeah.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Amin nawaambia, yeye atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba yoyote moja ya muyaombayo haya yote asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Yeah. You see?
Unaona?
But shall believe that those things which he saith shall come to pass.
Ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
He shall have whatsoever he saith.
Atapokea yote asemayo.
Therefore, I say unto you, and you remember this word is not man's word,
Kwa hivyo, na ukumbuke haya si maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Mungu.
it is God's word. Therefore I say unto you, what thing soever you desire, when ye pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Amen. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
And shall have them. Mmeamini mambo hayo mmeomba ni yako, umeomba ni yako na yatakuwa yako.
Yatakuwa yenu. Amen.
Yeah. So Zachariah, he prayed
Kwa hivyo Zakaria aliomba,
and he waited God, and he continued.
akamngojea Mungu na akaendelea.
Eh? And then after that,
Na hapo baada ya hiyo
you see the angel come,
unaona malaika akaja.
and the angel come and said to Zachariah,
Malaika akaja akamwambia Zakaria, usiogope.
fear not, Zachariah, for their prayer is hand.
Usiogope kwa sababu maombi yako yamesikiwa.
And their wife Elizabeth shall bear a son,
Na mkeo Elizabeti atakuzalia mwana,
and thou shalt call his name John.
nawe utamuita jina lake Yohana.
And thou shalt have joy and gladness, and many shall rejoice at his birth.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
How many days he prayed?
Aliomba siku ngapi?
And the Bible says, whatsoever you desire.
Na Biblia inasema chochote utakachotamani ama hitaji.
So the prayer of Zachariah,
Kwa hivyo ombi la Zakaria,
he was not praying to have a vehicle.
hakuwa naomba apate gari.
If it is a vehicle, the angel could come and say, Zachariah, your prayer has been heard. Now you have your car, you get a car.
Kama ni gari, malaika angeshuka na kumwambia, sasa Zakaria, ombi lako limesikiwa, nawe utakuwa na gari.
Let me read to another scripture here. I am telling you, it is there.
Ni kweli?
God is listening what you are saying.
Ni kweli. Unapata kile uombacho. Amen.
Here in the book of Luke chapter 11,
Luka mlango wa 11,
I want to show you something there.
nataka kuonyesha kitu hapo.
We are reading.
Nasoma.
Let us start verse 9.
Tuanzie kifungu cha 9. Luka 11:9.
And I say unto you, ask and it shall be given you.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
It is not man's word.
Hayo si maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Mungu.
It is God. Seek and you shall find.
Tafuteni nanyi mtaona,
Knock and it shall be open unto you.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
For everyone that seeketh receiveth,
Kwa kuwa kila aombaye hupokea,
and he that seeketh findeth,
naye atafutaye huona,
and to him that knocketh it shall be opened.
naye abishaye atafunguliwa.
If a son shall ask a bread of any of you that is a father, will he give him a stone? Or if he ask any fish, will he for a fish give him a serpent?
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka?
Or if he shall ask an egg, will he offer him a scorpion?
Au akimwomba yai atampa nge?
If ye then, being evil, know how to give good gift unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Ghost, Holy Spirit to them that ask him?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao waombao?
You know, now we as a human being,
Sisi kama wanadamu,
your child can ask you to buy him something,
mtoto wako anaweza kuomba umnunulie kitu
and then you miss that what he asked.
na ukose hicho ambacho ameomba.
Huh? Then you come with another one.
Ukuje na kitu kingine badala yake.
Eh? And then you confess, I didn't get what you need, but I get this what I bring it to you, just accept it.
Alafu na umshawishi mwambie kile ambacho aliomba hukupata, umepata hiko, akifurahie.
But God is not like that.
Lakini Mungu hayuko hivyo.
He knows what, even he what you are saying, he hear.
Kile ambacho unasema anasikia,
And he sure what you are asking,
na kile ambacho unaomba anajua ni nini unasema.
he know what you are saying.
Kwa hivyo
So what you ask is that is what he will give you.
kile uombacho hicho ndicho atakachokupa.
Huh? And don't be too-minded.
Almasi. Na usiwe mtu mwenye nia mbili
Uh-uh. Then you say, God, you know, sometimes you don't want to give me that one, give me this one. No, don't be like that.
na useme pengine Mungu hukutaka kunipa hicho, nipe hiki. Hapana.
Be sure you are going to ask who.
Kuwa na uhakika unayemuomba.
And again, another thing, you must have faith with him.
Na tena lazima uwe na imani na yeye.
Because even you see these people,
Kwa maana hata unaona watu
those who are here and where we are reading,
hawa walio hapa na hapo mahali ambapo tumesoma
they are good example to us.
ni mifano mizuri kwetu.
So Zachariah, he prayed God for a long time. We don't know how many years, because now you see, even now the Bible says they are stricken in age.
Zakaria alimuomba Mungu kwa muda mrefu. Kwa maana Zakaria alimuomba Mungu kwa muda mrefu, hata tujui ni muda gani, kwa maana hata Biblia inasema walikuwa wamezeeka sana.
Yeah. So that to say, since their youth.
Hiyo ni kusema ni tangu ujana wao.
Yeah. Because even when the angel come to answer prayer,
Kwa maana hata wakati malaika alikuja kujibu,
Zachariah said, how shall I know this?
Zakaria
Because I am old and my wife is old.
alisema nitajuaje haya, kwa maana mke wangu ni mzee na mimi ni mzee.
So since they are youth, they prayed about God to bless them. They prayed and then they are still getting old.
Tangu janani mwao waliomba Mungu awabariki na ikafika kwamba wamezeeka.
But God has already heard
Lakini Mungu tayari alikuwa amesikia ombi lao.
the prayer, because the angel was sent and said, Zachariah, your prayer has been heard.
Kwa maana malaika alitumwa akasema, Zakaria, ombi lako limesikiwa.
Ombi lako limesikika.
Sikiwa.
And your wife, which called Elizabeth, he will bear a son.
Na mke wako anayeitwa Elizabeth atakuzalia mwana.
So the prayers, they was asking what?
Kwa hivyo katika ombi waliomba nini?
He was asking us a baby.
Aliomba mtoto
But God has come already to answer that.
wa prayer. Lakini Mungu ameshuka ili kulijibu ombi lao.
And God God is never late.
Na Mungu kamwe hachelewi.
He's never late.
Mungu hachelewi.
He answers the prayer.
Anaomba ombi, anasikia na anaahidi.
He hear and he promised and he hear. It is you on hurry.
Ni wewe uliye na haraka
Eh? And again, it is look like you don't have faith.
na inaonekana ni kana kwamba huna imani.
Because faith
Oh, have mercy, Lord.
is not worried.
Kwa maana imani haina hofu.
No. Faith it is stand.
Imani husimama.
Faith have confidence with God.
Imani ina uhakika na Mungu.
Yeah, faith it is something believe God.
Imani huamini Mungu.
Because you see, even Enoch, before he was translated, God had a testimony about him.
Unaona hata Henoko kabla ya kuhamishwa kwake,
He praised God.
Mungu alimshuhudia kwamba alimpendeza.
He praised God by faith.
Alimpendeza Mungu kwa imani.
And he walked with God for a long time in this world.
Na alitembea na Mungu kwa muda mrefu duniani hii.
Sometimes the way we pray, that's why sometimes we are not given, because sometimes we pray
Wakati mwingine vile tunavyoomba ndivyo sababu hatupewi.
wrongly.
Tunaomba kimakosa.
Yeah, and God is no, He knows everything.
Na Mungu anajua kila kitu.
But God want what I want you to know, He hears the prayer and answer.
Kile ninachotaka ujue kwamba yeye husikia maombi na hujibu.
Yeah. What we are supposed to believe, and we must have faith in Him,
Tunapaswa kuamini kwamba lazima tuwe na imani na yeye.
and to know that we are not going to a man.
Na tujue kwamba hatumwendei mtu,
We are going to God, the one who is there waiting.
tunamwendea Mungu ambaye yuko hapo akigoja.
He is there waiting to hear from us.
Ako hapo anagoja kusikia kutoka kwetu.
He don't have another business.
Hana shughuli nyingine.
No, he's there to be prayed. He's there to answer.
Ako hapo kuombwa na ako hapo kujibu.
He say, if you ask anything, anything,
Na anasema ukiomba chochote,
Believe in God when you pray.
muamini Mungu uombapo.
Wakati unapoomba mwamini Mungu and believe that God hear your prayer.
Amen. Na uamini kwamba Mungu huyasikia maombi yako.
Again, your life,
Tena maisha yako
when you go to God, how does God look you up, how does God look you?
unapomwendea Mungu, Mungu anakuonaje?
Anakuonaje? Because he's not a man.
Kwa maana Mungu si mwanadamu.
Yeah. Here in Matthew 6,
Hapa katika Mathayo mlango wa 6,
9.
Mathayo mlango wa 6:9.
After this manner, therefore, pray ye, our Father which is at in heaven, hallowed be thy name.
Amen.
Yeah.
Basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yeah. And it is not the Father of all.
Na yeye si baba wa wote.
When he say Father, he knows who are those he is saying about.
Anapotaja baba, anajua ananena juu ya kina nani.
Anapotaja, when you pray, pray your Father who art in heaven.
Ukiomba, ombeni baba yenu aliye mbinguni.
Yeah, he knows who are those who are called, who calling him,
Anajua hao ni kina nani. Anajua ni kina nani hao wanaomuita.
and who are those calling him Father.
Na anajua ni nani hao wanaomuita baba.
Yeah. You see? And you see Zachariah.
Unaona? Na unaona Zakaria
Zachariah, he was one of the priests.
alikuwa mmoja wa makuhani.
Yeah. He was serving God.
Alikuwa akimtumikia Mungu.
And they serve God, him and his wife,
Na alimtumikia Mungu yeye na mke wake siku zote za maisha yao bila lawama,
all the day of their life, without blemish. Yeah. And praying.
na wakiomba.
Here in John chapter 14,
Katika Injili ya Yohana mlango wa 14,
verse 13.
Injili ya Yohana 14 kifungu cha 13,
You are not there to doubt God. You must have faith with God.
haipaswi umtilie Mungu shaka, ni lazima uwe na imani na Mungu.
And faith comes by hearing.
Na imani huja kwa kusikia.
In John 14
Katika Injili ya Yohana mlango wa 14,
verse 13,
mlango wa 14 kifungu cha 13,
it says here, ye call me master No, 14, yeah, 14:13. And whatsoever you shall ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son.
Amen.
If you shall ask anything in my name, I will do.
Amen. Nanyi mkiomba lolote.
I will do it.
Amen. Nanyi mkiomba
It is a promise.
ni ahadi. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Anything in my name.
Chochote, lolote kwa jina langu.
If you shall ask anything in my name, I will do it.
Mkiomba chochote katika jina langu, nitalifanya.
Yeah, I will do it.
Nitalifanya.
Yeah. And if you now, here in Hebrew chapter 11, where we read,
Na sasa hapa katika Waibrania mlango wa 11 mahali tulisoma,
we are reading verse 6.
tunasoma kifungu cha 6.
But without faith it is impossible to please him.
Amen.
So even if you go to pray God,
Aha. Kwa hivyo ukienda kumuomba Mungu lazima uwe na imani,
you must have faith, because if you don't have faith, you cannot praise him.
kwa kuwa kama huna imani huwezi kumpendeza.
Again, the prayer cannot be answered.
Tena ombi haliwezi kujibiwa.
Huh? For he that, listen, for he that, not those, for he, huyo, one, you personal, you alone.
Sikiza, lakini yule huyo mmoja, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye, mtu binafsi.
Mtu bia, one, mtu binafsi.
Amen. Mtu mmoja, mtu binafsi.
You see?
Amen.
For he that cometh to God, God must believe that he is. You see, you have faith.
Unaona? Una imani.
Yeah, he is,
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
and he is unseen God.
na ni Mungu asiyeonekana.
But faith, your faith, that's not to say it is your faith go to God.
Lakini imani, kwa hivyo hiyo ni kusema ni imani yako inayomwendea Mungu.
Again, is a man who have faith in God.
Ni mtu aliye na imani na Mungu.
So when he go to God, he believed that God he is.
Kwa hivyo anapomwendea Mungu anaamini kwamba Mungu yuko
And that he is rewarded for them that diligently seek him.
na kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta,
Wale wanao mtafuta ya kwa bidii. You seek him, you know he is there.
wamtafutao kwa bidii. Unamtafuta, unajua ako.
You are kneeling down knowing you are talking to somebody, is there.
Unapiga magoti ukijua unamnenea Mungu ambaye ako.
He's God is unseen by eyes,
Haonekani kwa macho,
but the eyes of faith, it see him.
lakini macho ya imani humuona,
And it is no, he know the eyes of faith, it knows that is there.
na macho ya imani hujua kwamba yeye yuko.
You are not going to idol.
Huendi kwa sanamu,
You kneel down to God who is there.
unampigia magoti Mungu ambaye yako,
There, he is there.
yuko hapo
All the time God is ever present.
wakati wote. Mungu yuko,
Ever, ever present.
Mungu ako siku zote.
And his presence is ever.
Uwepo wake uko kila wakati
And everywhere.
na kila mahali.
Yeah. He's not a man.
Amen. Yeye si mwanadamu. Amen.
Me, I cannot be here in my home.
Mimi siwezi kuwa hapa na niwe nyumbani,
And I cannot be sitting and then I am bedroom.
na siwezi kuwa nimeketi na halafu niko kitandani, lakini Mungu
But God is everywhere.
yuko kila mahali.
He can serve me here right now.
Anaweza kunitumikia hapa hivi saa hii, na wakati huu huu
And this right time, he serves somebody in America.
anamtumikia mwingine kule Marekani.
Yeah.
Amen.
He's everywhere.
Yuko kila mahali,
Yeah. He's everywhere.
yuko kila mahali.
In the book of James,
Katika waraka wa Yakobo,
James verse chapter 5.
Yakobo mlango wa 5.
Huh? James chapter 5.
Waraka wa Yakobo mlango wa 5.
You know, God knows everything.
Unajua Mungu anajua mambo yote.
You know now, like God is not, God, he cannot tell you everything, but he knows what he is doing.
Mungu hawezi kukwambia kila kitu, lakini anajua yale anayofanya.
Like now Zachariah,
Kama Zakaria
he was praying God to bless them,
alikuwa anaomba Mungu awabariki.
and it was good.
Na ni vizuri,
But God has already heard that.
lakini Mungu tayari amesikia ombi lao.
But he will give him, but it is not for to help Zachariah and Elizabeth,
Lakini atampa. Lakini hicho kipawa si cha kusaidia Zakaria na Elizabeth
or to take that child to the school,
ama kusomesha huyo mtoto.
and then after that, then he can take care to the parent.
Halafu baada ya hapo atawachunga wazazi.
God, he knows this one.
Mungu alijua huyu,
I will answer the prayer. You know I am God,
nitaanza maombi ili mjue mimi ni Mungu,
but he will not serve you.
lakini hata watumikia.
It is mine.
Huyu, hiki kipawa ni changu.
Ni wangu huyu.
Huyu ni wangu.
Then he was born,
Halafu akazaliwa,
and then people, they rejoice. They are very happy because of that.
watu wakafurahi kwa sababu ya kuzaliwa kwake.
In a period of 9 years,
Katika muda wa miaka 9 amepotea, ametoweka.
I think if that time there is a radio,
Nafikiri kama wakati huo kulikuwa na redio,
I think they could go there and to announce to everywhere there is a child get lost.
nafikiri wangeenda huko na kufanya matangazo kwamba kuna mtoto amepotea.
The last time he was dressed like this with a jacket, I don't know, brown and what.
Mara ya mwisho alikuwa amevaa hivi, alikuwa na jacket ya hudhurungi,
And I think they do that.
na nafikiri walifanya hivyo.
Even if sometimes there is no broadcast, sometimes they ask in the village.
Hata kama hakukuwa na pahali pa kutangazia, pengine waliulizia kijijini,
And he gets lost.
na akapotea.
And he go to the wilderness.
Akaenda jangwani, nyikani.
He was in God's hand.
Alikuwa katika mkono wa Mungu
Huh? And he stayed there.
na akakaa huko.
And then after that, after that years, in age of that years,
Na baada ya miaka, alipofikia umri wa miaka 30,
he was now in Jordan.
alionekana kule Yordani.
I don't know if Zachariah was there, they arrived that time, I don't know.
Sijui kama Zakaria bado walikuwa hai wakati huo, kwa maana hatuna habari hiyo.
Because we don't have the story. Huh? Huh? And then he do what God wanted him to do here on earth.
Na akafanya yale ambayo Mungu alimtakia kufanya hapa duniani.
After he finished, then he was taken at glory.
Baada ya kumaliza, akachukuliwa utukufuni.
That's the end of his life. But the prayer was,
Ikawa ndio mwisho wa maisha yake, lakini ombi lilijibiwa.
that is final.
Hiyo ni mwisho.
Yeah, God has already heard the prayer.
Mungu tayari amesikia maombi yake.
Yeah. Hmm? Like Anne, again the prayer, Anne, Sister Anne.
Kama ombi la dada Anna.
And now he was an old.
Hana naye alizeeka.
All the time he got to the temple to pray, to be given a child.
Kila wakati alienda hekaluni kuomba apewe mtoto.
Then after God answered the prayer,
Alafu baada ya Mungu kujibu ombi lake,
his God hear the prayer and answer, and Anna say, after you give me, I will give it to you.
Hana akaomba ombi na akasema, ukinipa nitakurudishia.
Yeah.
Amen.
Then he give it to God. He left somewhere in the temple.
Akampa hicho kipawa akampa Mungu, akamwacha Samueli hekaluni.
And we don't hear about he have another one.
Na hatukusikia,
But God has already heard the prayer of the Anna.
lakini hatukusikia kama alipata mwingine, lakini Mungu alisikia ombi la Hana, alikuwa na imani.
He answered the prayer. He had faith. All the time people they go to present themselves on Shiloh, Anna was one of those who go there.
Wakati wote watu walienda kujikabidhi mbele za Bwana kule Shilo, Hana alikuwa miongoni mwao.
All the time they go, she goes.
Wakati wote walipoenda, naye pia alienda.
We are reading in James chapter 5 verse 17.
Injili, waraka wa Yakobo mlango wa 5 kifungu cha 17.
Elijah was a man subject to like our Person as we are, and he prayed earnestly that it might not rain, and rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months.
Amen. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Yeah. And he prayed again, and heaven give rain, and the earth brought forth her fruit.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Nayo nchi ikaomba, ikawapa matunda Matunda yake.
Yake. Amen.
Yeah. Matunda yake. You see, he was a man like me or you.
Unaona? Alikuwa mwanadamu ama mtu kama mimi na wewe.
But he prayed.
Lakini aliomba.
And God heard the prayer and answered.
Na Mungu akasikia ombi na akasikia.
He heard the prayer to shut the heaven that it will not rain.
Akasikia ombi kwamba ombi la kuzifunga mbingu kusinyeshe.
Then he prayed again, he prayed, then God opened again the heaven and it rained.
Halafu akaomba tena, Mungu akazifungua mbingu kukanyesha.
Yeah. God hear the prayer.
Mungu husikia maombi.
In Psalms, in Psalms 1, Psalms 55.
Katika Zaburi ya 55.
But remember, he said, if you ask anything
Lakini kumbuka, anasema mkiomba lolote katika jina langu,
in my name, I will do. That is the prayer.
hilo nitatenda.
If you ask anything, and if you pray anything, or you desire anything and you pray and you don't doubt in your heart, you will have it.
Hilo ndilo ukiomba lolote, ukitaka kitu na usitie shaka moyoni mwako na uombe, utapokea.
Yeah. Let us read in Psalms.
Tusome katika Zaburi.
Psalms 55.
Zaburi ya 55
17.
17.
Evening, at the morning, and at noon will I pray,
Amen.
and cry aloud, and he shall hear my voice.
Amen. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitararama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
You see, I will pray and cry aloud, and he shall hear my voice.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitararama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
You see?
Unaona?
You see now, the evening, that is prayer.
Jioni ni ombi.
Morning, that is prayer.
Asubuhi anaomba.
Noon, that is prayer.
Na adhuhuri anaomba.
Eh? Will I pray?
Nitaomba.
All that time I will pray.
Wakati huo wote nitaomba.
And cry aloud, and he shall hear my voice.
Na kulia kwa sauti, naye atasikia sauti yangu.
Yeah. Whatever you ask in prayer, in my name, I'll do it.
Kwa maana chochote uombacho kwa jina langu nitalitenda.
In Matthew 21,
Katika Mathayo mlango wa 21,
21, 22.
Mathayo mlango wa 21 kifungu cha 22.
And all things whatsoever you shall ask in prayer,
Amen. Katika maombi,
believing, yea, you shall have it.
Amen. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
All things whatsoever you shall ask in prayer, believing, you shall have it.
Yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mkiamini mtayapokea.
Mkiamini, that to say, if you don't have faith and you ask, that to say you not have it.
Hiyo ni kusema ukiwa hauna imani na uombe hutapokea.
And he's saying it to who now?
Na anamwambia nani?
He was telling his follower.
Alikuwa anawaambia wafuasi wake.
And if God have the follower, In every ages, na kama Mungu,
Na kama Mungu alikuwa na wafuasi katika kila kizazi, na kama Mungu ana wafuasi katika kila kizazi,
that promise is for those follower of those promise are those for his follower of that age.
basi ahadi hizo ni za wafuasi wake wa kila kizazi.
Yeah. Because he have the follower of every age.
Kwa maana ana wafuasi katika kila kizazi.
He had the people he will call.
Kuna watu watakaowaita.
Yeah. You see how he answered Cornelius?
Unaona vile alivyomjibu Kornelio?
Cornelius for to give lambs to the people
Kornelio kuwasaidia watu ama kuwapa watu sadaka
and pray God all the time.
na kumuomba Mungu wakati wote.
God, what did God give Cornelius?
Mungu alimpa nini Kornelio?
Eternal life.
Alimpa uzima wa milele.
Because they are filled with the Holy Ghost.
Kwa maana walijazwa na Roho Mtakatifu.
God come and give them the Holy Ghost at that, because he hear the prayer.
Mungu alikuja na kuwapa Roho Mtakatifu kwa maana alisikia maombi yao.
Like now we can go to the book of John chapter 11.
Kama sasa tunaweza enda katika Injili ya Yohana mlango wa 11.
John chapter 11.
Injili ya Yohana mlango wa 11.
We are reading chapter 11 verse 2 to 4.
Mlango wa 11 wa Injili ya Yohana 2 hadi 4.
It was that Mary which anointed the Lord with the ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick.
Amen.
Huh?
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Therefore his sister sent unto him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick.
Aha. Basi wale, hiyo ni ombi, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
That is a prayer. When Jesus heard that, that is to say, he had already heard the prayer.
Pia.
The prayer.
Naye Yesu aliposikia, ni kumaanisha alisikia maombi.
Yeah. Yeah. When Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of Man, the Son of God, might be glorified thereby.
Amen. Naye Yesu aliposikia alisema,
He had already heard the prayer.
tayari alikuwa amesikia maombi.
He had already received the message, which is a prayer.
Alikuwa amepokea ujumbe, ambao ujumbe huo ni maombi.
Yeah.
Naye Yesu aliposikia alisema,
Aliposikia.
ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
He has already heard. He has already heard the prayer of Martha and his sister Mary.
Tayari amesikia ombi la Martha na dada yake Mariamu.
In verse 11,
Katika kifungu cha 11,
those things said he, and of after that he said unto them, Our friend Lazarus slept, but I go that I may wake him out of his sleep.
amen. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha.
Yeah. You see? He has already heard that prayer.
Unaona, tayari amesikia maombi.
Even if he will tarry, he will come and do as you has already asked.
Hata kama atakaa, atakuja na kufanya kama vile ulivyoomba.
Yeah. Because here in Luke chapter 18,
Katika Luka mlango wa 11, mlango wa 18,
we are reading verse 1.
nasoma kifungu cha kwanza.
And he speak a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not faint.
Akawaambia mfano ya kwamba Imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me for my mine adversaries.
Kifungu cha 3, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipate haki na adui wangu.
And he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God, nor large man.
Naye kwa muda alikataa.
Kwa muda alikataa.
Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu.
Yet because this widow troubled me, I will avenge her, lest by her continue coming she weary me.
Amen. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
And the Lord said, Hear what the unjust judge said.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Yeah. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them?
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Hata akiwaweka,
That's true.
hata kama aliweka Zakaria, hata kama aliweka, even if he drew to answer Zakaria
Amen. Kornelio. Amen. Hata kama alikawia kumjibu Zakaria
or Cornelia or Anne,
ama Kornelio ama Hana,
but he come and answer the prayer, and he hear.
lakini mwishowe alija na alikuja akajibu maswali na akasikia, akajibu maombi
Yeah. He hear and he do it as he was asking.
na akajibu kulingana na vile alivyoomba.
That to say is God who to be prayed, and it is God who answers.
Hiyo ni kusema yeye ni Mungu wa kuomba na ni Mungu anayejibu,
And it is God who obligated to do what he has already promised.
na ni Mungu ambaye ana hakika ya kufanya jambo aliloliahidi.
He cannot fail to do it.
Hawezi kushindwa.
If he promised, he will do it.
Kama ameahidi atatekeleza.
He said, if you ask anything in my name, I will do it. If you pray the Father in my name, you will have it.
Anasema mkiomba lolote kwa jina langu, mkimwomba Baba kwa jina langu, mtapokea.
If you ask anything in my name, I will do it.
Mkiomba lolote kwa jina langu nitalitenda.
Is a promise.
Ni ahadi.
In the book of Daniel,
Katika kitabu cha Danieli,
Daniel 9,
Daniel 9:9,
yeah, chapter 9,
Daniel mlango wa 9,
9, 9, 3.
mlango wa 9 kifungu cha 3.
And I set my face unto the Lord God to seek by prayer and supplication with fasting and sackcloth and ashes.
Amen.
This is a prayer.
Niombe.
Huh?
Nikamwelekezea Bwana wangu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Yeah. And I pray unto the Lord my God, and I made my convention, and said, O Lord, the greater and dreadful God, keeping the covenant and mercy to them that love him, and to them that keep his commandment, and to them that keep his commandment.
Amen.
Eh?
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu, Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao, kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Na kuzishika amri zake.
Amen.
We have sinned and have committed iniquity And have done wickedly, and we have rebelled, even by departing from their precept and from their judgment.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Neither have we hearkened unto their servant the prophet, which speak in their name to our king, our prince, and our fathers, and to all the people of the land.
Amen. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Do you know that is a prayer?
Unaojua hilo ni ombi?
O Lord, O Lord, righteous belongeth unto thee, but unto us confession of face as at this day, to the men of Judah and to the habitation of Jerusalem, and unto all Israel that are near and that are far off, through all the countries whither thou hast driven them, because of their trespass that they have trespassed against thee.
Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa.
O Lord, to us belongeth confusion of face, to our king, to our prince, and to our fathers, because we have sinned against thee.
Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na kwa wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi.
To the Lord our God belong mercy and forgiveness, though we have rebelled against him.
Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemuasi.
Neither have ye obeyed the voice of the Lord our God, to walk in his way, which he set before us by his servant the prophet.
Amen. Wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele zetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii.
Yeah, all Israel have transgressed their law, even by departing that they might not obey their voice. Therefore the curse is poured upon us, and the oath that is written in the law of Moses the servant of God, because we have sinned against him.
Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasiisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi.
Yeah. You see? Tumetenda Yeah.
dhambi.
But hath confirmed his word which he speak against us and against our judges, that judge us by bringing upon us the greatest evil, for under the whole heaven hath not been done as hath been done upon Jerusalem.
Amen. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kutuletea mambo maovu makuu, maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu.
Yeah. That is, now he was only, that is, it is prayer.
Hayo ni maombi.
He was praying.
Alikuwa anaomba.
And God is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
If you read verse 9, verse 19, he says, O Lord, hear.
Soma fungu cha 19.
O Lord, hear. O Lord, forgive, forgive. O Lord, hearken unto and do. Deliver not For thine own sake, O my God, for their city and their people are called by their name.
19 inasema, Ee Bwana usikie, Ee Bwana usamehe, Ee Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, Ee Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako.
Yeah. If we can go to now Daniel 10 verse 10.
Kienda katika Danieli 10, mlango wa 10 kifungu cha 10,
And behold, and a hand touched me, which sent me upon my knee and upon the palm of my hand.
na tazama mkono ukaniguza, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu.
And he said unto me, O Daniel, a man greatly beloved, and understand the word that I speak unto thee, and stand upright, for unto thee I am now sent. And when had spoken this word unto me, I stood trembling.
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka.
Then he said unto me, Fear not, Daniel, for the first day that thou didst set thine heart to understand and to chasten yourself before their God, their word are hand.
Amen.
And I am come for their words.
Amen.
Yeah.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu,
Kwa siku ile, from the first day.
toka siku ya kwanza na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
I have come because of your words.
Amen. Nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako.
That to say your prayer has been heard.
Hiyo ni kusema ombi lako limesikiwa.
I have now to come to answer your prayer.
Sasa nimekuja kuyajibu maombi yako.
Yeah. Huh? Eh? So God is God who to be prayed, and it is God who to answer the prayer.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa kuombwa na ni Mungu wa kujibu maombi.
So he's hearing.
Kwa hivyo anasikia.
He's hearing. If we see here
Anasikia. Ukiona hapa
in the book of John 9, I think John 9.
katika Injili ya Yohana mlango wa 9,
We are reading here.
nasoma hapa
Let us read verse. Let us read verse 7, 6.
Injili ya Yohana mlango wa 9 kifungu cha 6.
When he had thus spoken, smote on the ground and made a clay and of the spittle, and he anointed the eyes of the blinded man with clay.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
And he And said unto him, Go wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way, therefore, and washed and come and see.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Karudi anaona.
Amen.
Eh? You see now, God has already heard the prayer.
Unaona sasa Mungu tayari amesikia maombi.
He has already done for that man.
Amemtendea mtu huyo jambo lililo kuu sana.
And a greater thing. And if you see here, he say,
Na ukiona hapa anasema
in 14,
kifungu cha 14,
and it was the Sabbath day when Jesus made the clay and opened his eyes.
nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Then said the Pharisees and also asked him how he had received his sight. He said unto them, He put a clay upon my main eyes, and I wash and I see.
Nayo 15, basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa ninaona.
Therefore said some of the Pharisees, This man is not of God, because he keepeth not the Sabbath day. Others said, How can a man that is a sinner do such miracle? And there was a division among them.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao.
They say unto the blind and a man again, What sayest thou of him that he that opened thine eyes? He said, He is a prophet.
Nami basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii.
Nabii.
Amen.
Of course, yes.
And God don't hear a sin?
Na Mungu hasikii mwenye dhambi.
Yeah, if this man is a sinner, God cannot hear the sinner.
Kama mtu huyu ni mwenye dhambi, Mungu hawezi kumsikia mwenye dhambi.
So, sometimes we don't receive because we don't know how to pray.
Kwa hivyo wakati mwingine tunakosa kupokea kwa maana hatujui jinsi ya kuomba.
Or sometimes we don't have faith in God.
Ama wakati mwingine hatuna imani na Mungu.
Because if we don't have faith, we cannot receive it. But if we have faith,
Kwa maana kama hatuna imani hatuwezi kupokea. Lakini kama tuna imani,
even when we pray,
lakini tukiwa na imani hata tuombapo,
He has already said, I will do it.
tayari amesema atatenda.
I don't care how many years.
Sijali ni miaka mingapi,
Even faith don't count years.
hata imani haihesabu miaka.
No.
Hapana.
Faith, it hold that I have already received it.
Imani hushika kwamba tayari nimepokea, na kile niombacho
And what I have asked, it is mine.
ni changu.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Faith hold that thing like that.
Imani hushika mambo hivyo.
Yeah. If you ask anything in my name,
Ukiomba lolote kwa jina langu
Amen.
you have it. Have faith in God.
utakuwa nalo. Kuwa na imani na Mungu.
In John chapter 16 and 15,
Katika Injili ya Yohana mlango wa 16 kifungu cha 15,
no, John chapter 15, 16,
Injili ya Yohana mlango wa 15 kifungu cha 16 inasema hivi.
it says this: You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, that your fruit should remain, that whatsoever you shall ask of the Father in my name, he may give it to you.
Amen. Amen. Si ninyi Amen, waliochaguliwa.
A chosen one.
Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen. Amen. One.
Yeah. 16, chapter 16, 23.
16 kifungu cha 23, mlango wa 16 kifungu cha 23.
And in that day you shall ask me nothing, after they have received that God.
Baada ya kumpokea Mungu.
Verily, verily, I say unto you, whatsoever you shall ask the Father in my name, he will give it to you.
Amen. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Hitherto have you asked nothing in my name, ask and you shall receive, that your joy may be full.
Hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Yeah, you see? Yeah.
Unaona?
This is God. He has already promised. You see, even it is, there's a people already God has separated.
Ni Mungu tayari ameahidi. Kuna
He has chosen them to pray or to ask God, to ask him.
watu ambao Mungu amechagua na kuwatenga ili wamuombe,
His disciple, his follower.
wanafunzi wake, wafuasi wake.
So we are not there to have doubt.
Kwa hivyo hatuko hapo kuwa na shaka.
Let's go to the book, another book, because God hears the prayer.
Twende katika kitabu kingine, kwa maana Mungu husikia maombi.
In the book of Second Chronicles
Katika Mambo ya Nyakati ya Pili,
7, Second Chronicles 7,
Mambo ya Nyakati kitabu cha pili mlango wa 7.
7 verse 1 to 2.
Mambo ya Nyakati mlango cha pili.
Yeah, Second Chronicle,
Mambo ya Nyakati ya pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango wa 7
verse 1.
kifungu cha kwanza.
When Solomon had made an end of praying,
Amen.
huh?
Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo,
The fire came down from heaven
moto ukashuka kutoka mbinguni.
and consumed the burnt offering and the sacrifice, and the glory of the Lord filled the house.
Amen. Amen.
He hears the prayer and answer.
Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba.
And the priest could not enter into the house of the Lord, because the glory of the Lord had filled the Lord's house.
Amen. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana.
Ah. And when all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves with their face to the ground upon the pavements and worship and praise the Lord, saying, For he is God, good, for his mercy endureth forever.
Amen. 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 Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata chini sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeah, God hears the prayer and he answers, and he come down and he do as Solomon has already asked.
Mungu husikia maombi. Na akashuka na akatenda kulingana vile Sulemani aliomba.
In the First King,
Katika Wafalme wa Kwanza,
First King
kitabu cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango
18, he hears the prayer.
wa 18. Yeye husikia maombi.
It is God to be prayed and God to answer.
Ni Mungu wa kuombwa na Mungu wa kujibu.
Ni Mungu wa kuombwa na ni Mungu wa kuanza wa kujibu.
Amen. Amen.
He answered the prayer. First King
Wafalme wa Kwanza mlango wa 18.
chapter 18 Verse 21.
Kifungu cha 21.
Now behold, thou rest upon the staff of his life. Yeah, no, that is the second sword. To mean this first. Verse 21 of the chapter, First King chapter 18, verse 21. And Elijah came upon all the people and said, How long halt ye between two opinions? If the Lord be God, follow him. And if Baal, then follow him. And the people answer him not a word.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katika kati ya wacha nirudie. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Yeah. You see? And then you see now those prophets of Baal, they go there to pray.
Unaona wale malaika wale wanakuhani ama manabii wa Baali walienda pale kuomba, Mungu hakuwasikia.
Manabii. God didn't hear them. They don't have any covenant with God.
Hawakuwa na ahadi yoyote na Mungu.
Yeah, they are sinners.
Hawa ni wenye dhambi.
But they try like God can hear because you shout.
Lakini walijaribu wakifikiria kwamba Mungu atasikia, ni kana kwamba Mungu atasikia kwa sababu alipaza sauti.
The way denominations they are praying.
Vile watu wa madhehebu huomba.
Yeah, but here, but you see here,
Lakini sikieni hapa, lakini unaona hapa
30.
kifungu cha 30.
And Elijah said unto all the people, Come near unto me. And all the people come near unto him. And he prepared the altar of the Lord that was broken down.
Amen.
Huh? You see, he knows what he is doing.
Kisha anajua yale anayofanya.
Hmm?
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Mm-hmm. You see that 6, you can go and read. And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and of Israel, let it be known this day that thou art God in Israel, and that I am their servant, and that I have done all those things at their word.
Naweza enda ukasome. Amen. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their heart back again.
Amen. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudie.
Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice, and the wood, and the stone, and the dust, and licked up the water that was in the trench.
Amen. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
And when all the people saw it, they fell on their face, and they said, The Lord is the Lord God.
Amen.
The Lord is the God.
Amen. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Yeah. God hear the prayer.
O prayer. Mungu akasikia ombi.
Yeah. You see, he done. You see verse 20. You see verse 36. He done it according to the word.
Unaona katika kifungu cha 36 alifanya hayo kulingana na neno.
Yeah. Even his prayer, it is according to the word.
Hata ombi lake ni kulingana na neno.
Yeah. It is not a story.
Si hadithi.
And he know his goes to who?
Na anajua anamwendea nani.
And he have faith with that God.
Na ana imani na Mungu huyo.
We can go back to John chapter 9 where we read.
Naweza rudi katika Injili ya Yohana mlango wa 9 mahali ambapo tulisoma.
We are reading verse 31.
Injili ya Yohana mlango wa 9 kifungu cha 31.
Now we know that God heareth not sinner,
Amen. Amen.
but if any man be worshipper of God and doth his will, him he heareth.
Amen. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Yeah. Yeah. The prayer. He hear those.
Huyasikia maombi ya hao.
That's what we must do.
Hivyo ndivyo ni lazima tufanye.
And we must know God hear the prayer
Na lazima tujue kwamba Mungu husikia maombi na hujibu.
and he answer. And we must be right with God.
Na lazima
To a sir.
tuwe sawa na Mungu.
Yeah. Another thing,
Jambo lingine,
yesterday I get the message to phone from another brother called Jeremiah
nilipata ujumbe kutoka kwa, ama nilipata simu kutoka kwa ndugu mwingine anayeitwa Jeremia.
who work in KWS.
Anafanya kazi na hii shirika la huduma kwa wanyama wa pori.
Mbuga. He said that his father has passed away,
Akasema baba yake ameaga,
so we must remember him in prayer.
kwa hivyo tumkumbuke kwa maombi.
Let us pray.
Tuombeni.
The mighty God, Father, from now henceforth, when we come before you, Father, we know that we come before God.
Amen. Amen. Oh Lord. Amen.
And we will come before you knowing that you are His, and you are there.
Amen.
Anywhere, Father, we kneel down.
Amen.
Anywhere we bow our hand.
Amen.
When our face face the ground, Father, that we may know that you are there, and you are there waiting to hear from us, and to have faith with you, God, that you are not far, that you are there.
Amen. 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 Amen.
That even if we are not screaming, even the Lord, even if we pray without uttering word in our mouth, Father, our heart, it speak, Father, louder to you.
Amen. Amen. Oh Lord. Amen. Amen.
As you reveal one secret to your servant, the prophet, you say, Lord, even the mind of our heart, it speak louder in your ear than words of our mouth.
Amen. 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 Amen.
So, Lord, when we come before you, we must first knowing what is our mind of our heart. Either we are sinner or we are not sinner. Because you say you cannot hear a sinner. And we know, Father, today, as you reveal your secret to us, Father, you say sin is unbelief. Father, is that to say if we don't believe your word, Father, we are sinner before you.
Oh Lord. Oh Lord.
So we must be upright with everything, and we must everything do according to your word. We see even those who prayed you and you hear their prayer. We see how they are so obedient and how they follow you according to all the commandments that you have commanded them, Lord. Father God, that's the only way you can hear and answer the prayer. We must, Father, we must, when we come before you, that we have no any blemish that can hinder our prayer, Father, to be heard by God and answered. We must even, Lord, investigate our life when we come before you, Lord. So we will not come before you as those prophets of Baal. When they have already break the commandment, they have already gone to serve other gods. They are not serving the true God. And they try to come to pray before you and you cannot hear their prayer, because even they have already break the fellowship with you the moment they transgress your commandment. Father, we must follow you with full heart, with full obedience. People who separate themselves from anything of the world. Father, that you may hear our prayer when we pray, and have faith with you, God, that when we pray, you are God, you are God to be prayed and you are God to answer. Because you promise, I will hear and I will do what you ask in my name. So when we come there before you, we will not come in vain, and we will not mention your name in vain. Father, help us when we come, Father, to know we are coming in faith, knowing that you are there waiting. And the prayer of faith must be answered by God. We remember that Brother Jeremiah, this time that his father has passed away, we know, Father, how people they feel in their heart. In the time of sorrow and the time of mourning, Lord. We call upon you to comfort him, Lord, and to give him more strength. You know, he's the only one who start with this faith. God, you may help him. We pray believing that God, you have heard our prayer for the sake of our brother. So God, now when we are parting this place, be with us, Lord. Help every brother and sister to know that God is God who hears the prayer and answer. In Jesus Christ's name we pray.
Amen.